Full tanki ya safari yangu kutoka Dar hadi Tanga ilimfuata bondia Mwakinyo na kijana Musa Ali Ali. Safari ilianzia kituo cha mafuta cha Total Energies University Mlimani City hadi Total Energies Cool City Tanga. Nikitamba na ulinzi na ubora wa mafuta ya Total Excellium ambayo huyapati popote isipokuwa kwenye vituo vya Total Energies Tanzania. Haya sio mafuta kama mafuta mengine, kwa sababu haya yameboreshwa ili kusaidia kurefusha ubora wa injini yako. Uwe na Range Rover ama uwe na IST, ukimtafuta fundi anayejua atakwambia. Total Energies wanasifika pia kwa mafuta masafi. Hii ni episodi ya 3 kwenye exclusive interview na bondia Mwakinyo, ambapo humu ndani anaelezea maisha yake akiwa magereza na mahabusu alikokaa kwa zaidi ya siku 10. Mwenyewe anasema amepapenda gerezani kuliko mahabusu. Kwa nini? Utamsikia muda sio mrefu baada ya kuelekezwa tu wapi pa kununua viatu bora vya mazoezi na vya kutembelea. Ni vitu special, vitu vizuri kutoka duka la Skechers Mlimani City na Skechers Aura Mall, Dar es Salaam.
Samahani sana kwa kukatisha. Nimeona nikukumbushe tu kwamba kampuni ya Marekani ya viatu ya Skechers ina maduka yake Dar es Salaam. Moja lipo Mlimani City na lingine Aura Mall. Utavikuta viatu amazing vya mazoezi, vya kutembelea kama hivi, vya watoto na vya wakubwa. Haya, endelea na habari yako.
Umekaa polisi kwa siku ngapi?
Nafika 10 na kitu.
Zaidi ya siku 10.
Yani nilikaa chumba geni, alafu nikaenda mahakamani, alafu dhamana yangu ikakataliwa, alafu nikarudi magereza. Lakini nitakueleza kitu kimoja Millard. Kuna kisa kimoja napenda kukisimulia sana, na nitaiba muda wako kidogo, lakini katika kutoa elimu kwa watu.
Hamna shida. Mimi leo sina haraka kabisa.
Yes. Kuna kijana wa mfalme na mtoto wake na rafiki yake. Unaona? Kijana mmoja mfalme na rafiki yake. Yule kijana wa mfalme alikuwa mwindaji, na yule rafiki yake ambaye ni mtoto wa kifukara tu, alikuwa ni muokota mishale ya yule kijana mtoto wa mfalme. Shughuli yao kubwa ilikuwa ni wao kuwinda pamoja. Siku moja yule mtoto wa mfalme alikuwa ameshika kisu, anachonga mishale yake kwa ajili ya kwenda kuwinda. Ikatokea bahati mbaya sana akakata kiganja cha mkono wake. Baada ya kukata kiganja cha mkono wake akachukua kitambara akafunga pale, lakini alikuwa anatoka damu sana. Alipokuja rafiki yake akamwona mwenzake amejifunga kwenye kidonda. Akamwambia, vipi imekuwaje? Akasema, nimejikata na kisu wakati nachonga mshale kwa ajili ya kwenda kuwinda. Akamwambia, shukuru Mwenyezi Mungu, maanake Mungu akikupa maumivu ya namna yoyote yale amekuepusha na maumivu mengine makubwa zaidi ambayo yangekuwa ni zaidi ya hayo uliyokuwa nayo. Kwa hiyo hicho ulichokipitia kishukuru nao usilalamike. Yule dogo mtoto mfalme akaona amedharauliwa sana na rafiki yake kwamba mimi nimeumia, unaniambia nishukuru maumivu ni sehemu ya baraka, kwa nini hukuumia wewe? Akaamuru askari waliokuwepo nyumbani kwao wakamkamata yule mtoto akamweka lock up. Akaamua akawinde mwenyewe. Akamuona mnyama akampiga mshale, akakimbia na mshale wake katika mwili haujatoka. Kwa katika kumkimbiza ikampa matumaini labda ataanguka kulia, labda kushoto, labda pale, akajikuta amepotea mbali na makazi anayoishi. Alipofika kule akatekwa na watu ambao ni jamii nyingine tofauti na wanaishi kwa kula watu wengine. Kwa hiyo yule dogo akafungiwa lock up kama wiki. Ilipofika siku ya malikia wa ule ufalme mwingine anataka kunywa damu ya mtu, akatolewa yule mtoto ambaye alionekana kuwa mwili wake umenona sana na umesheheni nyama. Alipotolewa kwa ajili ya kuchinjwa, wakamkuta kwenye mkono amejifunga kitambaa. Alipokifungua wakaona na jeraha la kidonda kibichi. Sheria ya yule malikia hanywi damu ya mtu ambaye ana jeraha la kidonda kwenye mwili wake. Kwa hiyo ikawa sababu ya kumsalimisha yeye na kifo, na akaachiwa akimbie kwamba bwana, salama yako ni hichi kidonda, kama sio kidonda leo ingekuwa shughuli nyingine. Kwa hiyo akakimbia akarudi nyumbani kwa uchungu sana, lakini akikumbuka maneno ya rafiki yake kwamba da, alichokisema rafiki yangu ni kweli kwamba Mungu anaweza kukupa mtihani mkubwa na maumivu, lakini kakuepusha na mtihani mkubwa zaidi wenye maumivu ambao hausingeutarajia wala kuuona na wala usingeuweza pengine. Sasa dogo alipofika pale akamwambia walinzi, mfungulieni mlango. Akamkumbatia kwa uchungu rafiki yake, akamwomba msamaha, akalia, akamhagi. Rafiki yake akamwambia, mimi nimekusamehe, Usilie kwa sababu wewe kunifungia kwangu hapa ndio salama yangu. Ningelazimisha tukawinde na wewe una kidonda, maana yake wewe angekusamehe kwa sababu una kidonda, ningechinjwa mimi kwa sababu sina kidonda. Familia yangu isingekuelewa kwa sababu mimi ndio mtoto pekee kwenye familia. Mimi nimeenda jela pale mahabusu, nimekutana na mtu kafungwa miaka 4, lakini kwa sababu kakosa zamana tu 300,000. 300,000 ambayo mimi nanunua mbuzi kila siku na wachoma. Kumbe nina uwezo mimi nikasema leo nisile mbuzi, nikaenda kumtolea mtu zamana nikasave maisha yake. Kwa hiyo siichukulii kama ni sehemu ya mateso, lakini ni elimu kwa sababu imeniongezea kitu ambacho sikuwa nakijua kwenye maisha yangu yote. Kwa hiyo siichukulii kama adhabu, na nimeishi maisha ya mahabusu kwa muda mchache sana, lakini imenipa elimu kubwa sana kwamba kuwa mwema kwenye jamii na kutaka kuacha alama kwenye mioyo ya watu sio kusaidia tu yatima na wajane. Kuna watu wanahitaji msaada wa hela ambazo pengine tunazitumia kwenye starehe tu, lakini zingeweza kuokoa maisha ya watu ambao hawana hatia yoyote. Yeah.
Okay. So katika siku ambazo unasema umekaa zaidi ya 10, hizo ni unajumlisha mahabusu pamoja na gerezani.
Pamoja na gerezani, yes. Yeah.
Okay.
Lakini maisha niliyoyapenda zaidi ni ya gerezani kuliko mahabusu,
Kwa sababu gani umependa?
kwa sababu unakutana na watu wengi wenye matatizo tofauti.
Mahabusu mlikuwa kama watu wangapi?
Mahabusu nilikuwa niko peke yangu muda mwingi, lakini baadaye nilijumuika na Wachina fulani hivi.
Okay.
Lakini mahabusu nilijumuika na watu wote wa elimu tofauti na makosa tofauti. Kwa hiyo nilikuwa nasoma kulingana na upana wa mawazo na viwango vyao vya elimu katika kushauri mambo. Lakini pia mara nyingine huwa nawaambia washikaji zangu, tofauti ya mafanikio na utajiri. Mafanikio anayo Mohamed Dewji sio tajiri, amefanikiwa katika kile alichokiwekezea. Sisi sote ni matajiri, lakini kila mtu ana utajiri wa aina yake. Ndio maana kuna mtu anajiita tajiri wa mahaba kwa sababu ndio Mungu kampa utajiri huo, lakini kuna mtu anasema mimi tajiri wa moyo, kuna mtu anasema mimi tajiri wa hivi. Kwa hiyo utajiri uko katika maisha ya kila mtu. Kwa hiyo hauwezi kujua umuhimu wa muda uliokuwa nao ukiwa unatembea mpaka ukiwa uko pale. Kuna watu wamefungwa pale, mtu ana bilioni 3 lakini hazimsaidii. Millard, wewe hauna changamoto yoyote ya kiafya, huna sukari, hauna pressure, lakini hauna kitu. Lakini kuna uwezekano akaja mtu ana dili akasema, bwana Millard, kuna dili twende tukafanye, tutapata 500,000 500,000. Unayo nguvu ya kufanya hiyo dili hata kama vitu ni vizito kiasi gani. Kuna mtu ana kila kitu, ana utajiri mkubwa, lakini anatakiwa asibebe hata chupa ya chai kwa sababu mwili wake hautaki kuwa na dharubu. Kwa hiyo kwamba yule ni tajiri wa mali lakini sio afya, lakini wewe ni tajiri wa afya sio wa mali. Kwa hiyo kila mtu amepewa kitu muhimu na Mungu, kwa sababu hakuna watu ambao wamependelewa zaidi na Mungu wala wamechukiwa zaidi. Kila mtu amepewa kwa kadri ya uwezo wake. Kwa hivyo ikanigongelea msumari kwenye moyo wangu kwamba lazima mtu ukubali hatua za maisha yako kwa namna zilivyo na usijishindanishe maisha yako na watu wengine, kwa sababu kila mtu Mungu amempa kitu anachokitaka kwa nafasi yake na kwa matumizi yake yeye binafsi. So hatuwezi kufanana na inabidi ukubaliane na changamoto ili usione maisha magumu. Nimekuwa pale magereza, tumekuwa tukipiga story, wamekuwa wakinihurumia sana, wamekuwa wakikumbushia wasifu wa mapambano yangu mengi ambayo wamekuwa wakiyafuatilia wakiwa pale. Na kuna wafungwa walikuwa hawategemei kama wangeweza kuniona, pengine wameniona. Na kuna watu wengi sana ambao nimepewa namba zao za simu, nitoke nipigie simu familia zao, maana mtu ana miaka 10 kafungwa, lakini watu wake hawajui yuko wapi.
I say.
Wengine wamefanyiwa maombi tayari kwamba wamekufa, hapati muda wa kuongea na simu. Kwa hiyo anasema bwana, chukua hizi namba 3 4, ukifika piga simu, ambieni mtu wenu fulani kwa gereza fulani. Kwa hiyo ni msaada nimefanya kwenye maisha ya watu, pengine nisingekuwa pale ndugu zao mpaka leo ingekuwa hawajui. Kuna mtu mimi kanipa namba baba yake, nimemwambia mwanao yuko hai, yuko sehemu fulani, kanipigia simu tena hii jioni, haamini, anataka niwaaminishe na ndugu wengine kwenye kikao. Kwa hiyo ni jambo ambalo pengine nisingekuwa mahabusu pale, nisingeweza kulifanya, asingekuwa amepata msaada. Pengine ni ndoto ya maombi ambayo alikuwa anayaomba kila siku. Kwa hiyo tukio sio lililotokea nyumbani kwangu, tukio ilikuwa yatokee yote haya ili niweze kufika hapa nilipo, ndicho ninachokihesabu. Ndio maana siweki hasira wala chuki juu ya yoyote aliyeshiriki katika kulifanya ili, kwa sababu naamini ni mpango wa Mungu ulikuwa kunitoa katika daraja moja kunipeleka daraja nyingine ya ukomavu.
Hii kwenda gerezani, kukaa mahabusu, kushikiliwa na polisi imefanya kwa namna fulani uwe humble zaidi.
Kinoma, kwa sababu kwanza nimeona nafuatiliwa na watu zaidi, na katika kitu cha heshima sana ni kwamba mahabusu na magereza wanaofungwa watuhumiwa wote wale huwa wanalala saa 9 ndo wanaingia vyumbani.
Mahabusu na magereza time yao inafanana.
Yani saa 9.
Lakini ni siku ambayo napigana mimi tu ndo inakuwa sikukuu ya wafungwa wote,
Mm.
sio bondia mwingine yoyote. Siku ambayo napigana mimi ndo wafungwa wote wanaachiwa, pamoja na magereza, kwa sababu wote ni washabiki zangu, wanakaa kuangalia boxing yangu. Kwa hiyo wamepata fahari ya kuwa wameweza kukaa na mimi kwa siku kadhaa na wamenipokea kwa mapokezi makubwa.
Mm.
Kuna mitaa katika kila magereza, nilikuwa sijui kuna Kariakoo, kuna sijui nini mule mule ndani.
Eh.
Kwa hiyo nilipewa godoro kwa heshima na niliekewa ndoo katikati ya godoro langu nisichanganyikane na watu wala wadudu wasitoke huku wanifate huku, maana yake huyu mtu heshima yake kubwa kwenye jamii, tusimshindanishe na watu wengine wa aina yoyote.
Eh.
Watu wanatakiwa waoge nje, ndani kuna choo kwa sababu ya kujisaidia haja kubwa. Lakini ni mimi peke yake na nyapara ndo ambaye niliambiwa, bwana Mwakinyo, ukijisikia kuoga oga, lakini kwa sababu tu mimi hata maisha yangu ya mtaani kuoga inakuwa tabu, kwa hiyo ikawa sioni kama ni kitu cha msingi kuoga kila wakati.
Mm. Mm.
Lakini wamenipa heshima kubwa sana na nawathamini sana, na nimeona kama kioo cha jamii nina wajibu mkubwa sana wa kufanya vitu vingi sana kuokoa maisha ya watu wengine. Millard, naweza nikawa natembea mfukoni na milioni 1 na ila skirimu asubuhi mpaka jioni, lakini kumbe milioni 1 yangu naweza nikatoa watu 4 magereza ambao naweza nikasaidia wao na maisha ya familia yao baadaye.
Mm.
Kwa hiyo hiyo nafikiri ndio elimu kubwa ambayo nimeipata na inanifanya nisijutie kupitia katika mchakato wote huu, na naamini yataisha kwa sababu kila kitu kina sababu.
Mm. I see.
Yes.
Hey, hapo funzo kubwa sana, hata mimi mwenyewe nimejifunza hapo. Ratiba ilikuwaje?
Nikuchekeshe.
Eh.
Nilikutana na mzee mmoja mtu mzima kama miaka 60 na kitu, naye amehukumiwa miaka 5.
Mm.
Kwa umri wake hawezi kufanya kazi ngumu. Nikajaribu kuwauliza magereza kama anaweza kumsaidia faini yake nimlipie aweze kurudi mtaani.
Mm.
Akaniambia mzee kosa lake ni la kijeuri, kwa hiyo pia halina faini.
Eh.
Kafanya nini? Akasema mzee huyu alikuwa anachunga mbuzi wa mtu. Kwa hiyo kuna siku tu alijisikia mchinje mbuzi mmoja amchome porini tu, alafu wale asimwambie mwenyewe chochote. Kwa hiyo mwenyewe alivyoona mbuzi wamechelewa kurudi, kafuatilia akakuta mbuzi wake kamwaga utumbo, babu anamchoma.
Eh.
Kwa hiyo kuletwa huku kesi ya mifugo kala miaka 5. Kwa hiyo nimemhurumia, lakini ilibidi nicheke kwa sababu ni kosa la kipumbavu.
See. Eh, bwana.
Kuna mtu amefungwa miaka 3 ameshikwa na nazi mbili tu za wizi mkononi.
Ah.
Umeelewa?
Mm.
Sasa mtu kama huyo unaona ni bahati mbaya, lakini pengine labda akachukua nazi zile, alikuwa anamsaidia mama yake, anamsaidia mke wake au mtoto wake anataka aende shule, lakini imemcost faini ambayo pengine ni 170,000 tu, hela ambayo tunanunua bando sisi kwenye wifi.
Eh.
Kwa hiyo nimepata elimu kubwa, kwa sababu sikuwa na elimu hiyo kwamba watu wa kusaidiwa ni magereza pia. Nilikuwa najua kila mtu anakuwa kule na mitihani. Kwa kupitia kosa lililonipeleka pale, imenionyesha kwamba mimi sina hatia na sijakubali hatia na watu wanayo.
Mm. Mm.
Na kuna watu wengi ambao wamekubali kwa kutokujua, lakini wanatumikia hatia ambazo haziwahusu. Kazi ya magereza ni kupokea anayetoka mahakamani kwa amri ya kuwa afungwe, anafungwa. Hawakuulizi umefanya au hujafanya, kwa sababu sio kazi yao. Kwa hiyo hilo nalo ni elimu kwa watu wengine, walichukue na walifanyie kazi, kwa sababu maisha yana mambo mengi, sio?
Mm.
Lakini chingine nawashukuru sana mabwana wale magereza, kwa sababu mimi nimeingia pale nina ndevu, na sheria hata ukiwa waziri mkuu akiwa wamekupeleka pale lazima unyoe ndevu.
Mm.
Lakini nimeeleza kwa sababu zangu na wameniruhusu, ni jambo ambalo sio la kawaida. Kwa hivyo pia nashukuru kwa hiyo heshima walionipa.
Yaani walikuruhusu usinyoe ndevu?
Nisinyoe ndevu. Nisinyoe ndevu.
Ah.
Baada ya kuwaomba na kuelezea sababu zangu, wakaniambia ni taratibu, nikamwambia ni taratibu, lakini niko chini ya miguu yenu na waomba kwa sababu kesho nitaonekana sina hatia, lakini nitaonekana kama kingwendu.
Mm.
Wakasema basi hamna neno bwana Mwakinyo, heshima yako kubwa, sisi wote washabiki wako tumekuelewa.
Eh.
Basi.
Unavyosema ulipewa godoro, kwani wengine hawana magodoro?
Yeah. Magodoro yapo lakini hayako katika hali nzuri. Yaani ni kwamba utakuwa unaumwa sana na mengine yana wadudu sana.
Okay. Mm.
Kwa hiyo kuna Kariakoo, kuna Tandale, sijui kuna nini, alafu kuna Oysterbay Ushuani.
Eh.
Kwa mimi nilikuwa Oysterbay Ushuani, ambapo nikiwa mimi sipo, nyapara ndo anatakiwa alale pale.
Mhm.
Na kawaida magodoro watu sometime wanalala wawili kulingana na matatizo ya watu kuwa wengi magerezani, lakini mimi nilikuwa sitakiwi kulala na mtu.
Mm.
Kwa hiyo ni heshima kubwa sana kwangu. Yaani kuingia katika ufalume wa watu alafu wakakupa ufalume ule uishi na wewe sio kitu kidogo. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu nimepata knowledge kubwa, na kuanzia leo mimi nimekuwa mshabiki wa magereza wote, kwa maana ya kwamba nimeongea na wakili wangu hapa Bwana Tumaini Bakari.
Mm. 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 Mm.
Kuna majalada ya watu fulani nitawapa afuatilie mahakamani namna nitakavyoweza kuwalipia kuwanusuru katika vifungo vyao, kwa sababu naamini ni katika jambo litakachoacha alama daima kwenye maisha yao na mioyo yao.
Mm.
Yes.
I say. Na mlikuwa mnalala ndani ya chumba kimoja ama ni eneo la aina gani?
Chumba kimoja lakini ni kipana sana, ni kama holi.
Mhm.
Changamoto pale ni joto sana.
Kwa sababu ya kuta ni zile za Kijerumani na madirisha ni madogo.
Mm.
Sasa tunaingia saa 9, tunapiga story saa 10, saa 11, saa 12 naletewa iftari kutoka nyumbani. Watu wakiniletea iftari, mimi kuja hapa ni neema kwa watu wengine kuniona, hata kuzungumza na mimi.
Mm.
Kuna watu wameondoka hapa, wamefungwa kule, hadithi zilikuwa zina trend za Babu Seya, hawamjui msanii yoyote mwingine zaidi ya kuona miziki tu kwenye TV, hawajui vitu vinavyoendelea kwenye mitandao ya kijamii.
Mm.
Kwa nimekuwa nikieleza story nyingi za kufariji kwenye maisha yao, nikitoa mifano mingi ya kimaisha kuhusu watu wasikate tamaa na kila kitu.
Mm.
Kwa hiyo nimekuwa mshabiki wa karibu sana wa maisha yao ya pale, kwa sababu nimejifunza baada ya kuviona vitu vingi pale ambavyo nilikuwa sivijui kwenye maisha yangu ya kawaida.
Okay. Sawa. Na ndoo uliopewa ni kwa ajili ya nini? Unasema ulipewa godoro na ndoo.
No, magodoro yakiwa yanagusana hivi ni rahisi wadudu wakiwepo huku kuhamia huku. Kwa hiyo wadudu wakiwa wanakung'ata wanakukosesha usingizi, nao ni sehemu ya adhabu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kunawekwa ndoo kama mpaka, maana yake jirani yangu nisigusane naye.
Okay.
Na hii kusudi tu mimi nikilala nafanya kazi kubwa kwenye jamii, kwa hiyo sitakiwi kuchoka, sitakiwi kupata tabu.
Eh.
Na yani kuna wakati ilikuwa mpaka inanitoa machozi. Mimi hadi kusema kweli, mimi katika maisha yangu kabla ya kupata huu mtihani nilikuwa naomba Mungu siku moja.
Mm.
Hata kuna rafiki yangu mmoja ni mtu mkubwa sana wa usalama hapa mkoani, niliwahi kumwomba hebu nipelekeni magereza japo siku tatu tu nikapate kujua yani kule kunaendelea nini, maisha kule yakoje.
Mm. Mm.
Akasema hatakiwi kwenda mtu ambaye hana kesi.
Yeah.
Nikasema basi twende baa nikampige vibao mlevi, alafu wewe unikamate hapo hapa. Akaniambia heshima yako kubwa wanaacha utani, tukaachana hapo. Kwa hiyo nafikiri Mungu alinijibia dua yangu kwa kile kilichotokea, lakini kimekuwa na funzo na maana kubwa sana kwenye maisha yangu kuliko ningeendelea kubaki mtaani.
Eh. Mm.
Yeah.
Okay. Sawa. Na
Samahani, na pia hii inatoa rai kwa watu wengine.
bila samani. Mm.
Mimi nilikuwa naletewa iftari pale, watu wanaoniletea iftari nilikuwa nawaambia waniletee chapati mpaka 50. Kwa sababu kuna watu hawajakula chapati na miaka 5.
Mm.
Kuna watu hawajakunywa chai ya nyumbani wana miaka 5. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuagiza vitu vingi nyumbani ili kuacha alama kwenye mioyo yao, walau basi Mwakinyo umekuja wakati fulani, ilikuwa wakati wa neema kwetu, kwa sababu ni vitu ambavyo sio wanavipata kila wakati.
Eh. Eh. Okay.
Yo.